Wayo, pongezi sana kwa kufika mwaka 2021 na tunakutakia heri ya mwaka mzima. Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi ya kuvutia ya Holding On to Jah.
O tshiuye mopheakgang le Modimo ke mang? He bonkgono ba llela matlala.
Kwa shule ya mawazo ya Bakehase, Rastafari ni maisha jumla ya kuishi, yaani live it, ikieleweka kama ni maisha ya uzoefu ya kuishi ya wale ambao wanaitwa kwa jina la Mfalme Haile Selassie I, na wanaliitia jina la Mfalme Haile Selassie I. Bakehase wanajitazama ndani yao zaidi ili kujiungamanisha na Mungu ndani ya mtu. Mungu kwao ni roho iliyo mkuu ndani ya mtu.
Matlala ba bona kae ba shwele, ba bona ka paka tsa majwe a mabitla. He ntshang tse tshweu le nehe ba.
Tofauti iliyopo ni kwamba shule ya mawazo ya Bakehase si shule ya mawazo ya kusoma Biblia na inajihusisha mahususi zaidi na mafundisho ya moja kwa moja ya Mfalme Haile Selassie I hasa hasa, na sio kutoka katika Biblia kama nyumba nyingine. Kitu kingine, shule yetu ya mawazo ina taratibu za mavazi iliyonayo kama ilivyo sisi ni jumuiya inayovaa vilemba vya rangi nyeusi na tunatambulika kwa uvaaji wa vilemba vyeusi kama shule. Kwa hivyo ni namna ya uniform.
The commonality is that it's
Chamwari Ketano yeye anasema kweli kawaida ya pamoja ni ukatikati katika Rastafari. Kwa hiyo Rastafari inakuwa ni jambo la katikati la sisi ni nani tulivyo. Tunatumia ngoma kwa sababu yenyewe ni ngoma ya kiroho ambayo inatuunganisha sisi na ulimwengu na mbingu na ulimwengu. Kwa hiyo kawaida ya pamoja ya kupiga ngoma na zile ngoma tatu ambazo ni vyote ripita, akete na ngoma kubwa ya bezi, unajua. Kwa hivyo hiyo ni kawaida ya pamoja muhimu sana pale tunapokutana pamoja katika kusifu au kutafakari katika mviringo, pale zinapotumiwa katika mviringo, kwa sababu tunapokea ukamilifu wa maisha na hakuna uhakika wa mwanzo na mwisho wake. Sisi ni watu tunaoendelea. Kwa hiyo kawaida yetu ya pamoja itakuwa ni katika ngoma na mwendo wa kimzunguko. Vile vile rangi zinazotumika kama vile nyekundu, njano na kijani ambazo zinawakilisha taabu na mapambano ya watu weusi kiulimwengu. Kwa hiyo hayo ni kawaida ya pamoja yetu ya Rastafari katika ujumla wake, kimataifa au kiulimwengu.
Of us and Rastafari in its totality, internationally or within the world.
The commonalities between Abakalipi.
Kawaida ya pamoja kati ya Bakalipi Bokanya na Rastafari wa nyumba nyingine naweza kufikiri zipo na zipo chache. Kwanza kabisa ni kutambua mtawala Haile Selassie I, lakini katika masharti yetu au muono wetu hatumuoni Haile Selassie I kama mungu wa kuabudiwa. Sisi tunamuona kama mungu mkuu, mstadi wa mastadi, muweza wa nyakati zetu. Kwa uelewa huo sasa tunamuona yeye kama mfano kwetu ili kufikia utambuzi wa hali ya juu zaidi badala ya mungu wa kuabudiwa kama miungu ya kidini, Mayehova na wengine. Hatuamini kwamba Haile Selassie I ameumba mbingu na dunia. Tunaamini amezaliwa mwaka 1892. Sasa kuna kawaida ya pamoja na utofauti hapo, lakini kawaida ya pamoja ni kumkiri Mfalme Haile Selassie I. Mbili, kuna kawaida ya pamoja ya uelewa wa afya kwa masharti ya Rasta pale tunapozungumzia livity ya uzima. Tunazungumzia kuhusu utambuzi wa afya kwa masharti ya dawa za mitishamba, ulaji wa vyakula, chakula chako ni dawa yako. Tatu, kawaida ya pamoja kati ya Bakalipi na Rasta wengine ni kwamba sisi ni tunaunga mkono mambo ya Uafrika. Sisi ni Waafrika, sisi tunahusika na Mungu mweusi, mtu mweusi, historia ya mtu mweusi, ukombozi wa watu weusi, uinuaji wa kutia moyo jumuiya za watu weusi, ukombozi wa akili za watu wetu. Hizo ni kawaida za pamoja tulizo nazo na Rasta wengine. Kwa masharti ya upana zaidi, hatujitambulishi sisi wenyewe hasa hasa kama taasisi ya Rasta pekee, kwa sababu ya ukweli kwamba kuna watu wengi wa maisha tofauti wanaohusika na Bakalipi Bokanya.
Tunao watu wanaotokea kwenye imani ya Apostoli, watu wanaotokea imani ya Zayoni, tunao watu wanaojishughulisha na utamaduni wa Sangoma. Hatuna ushirikishwaji na dini yoyote ile iwayo yote. Kwa hiyo, wakati tupo hapa hatujadili dini, lakini tunatunza kulenga kwenye maisha ya kiroho. Elda Jabulani yeye anasema sawa, kawaida kubwa ya pamoja ni kukubali na kufahamu kuwa mfalme Haile Selassie ni Mungu na mfalme. Sawa. Sasa kwa hilo, katika kuangalia Liviti unakuta tofauti fulani kati ya ndugu na ndugu katika rasta, lakini kimsingi baadhi tulio wengi wetu tutajieleza kuwa walaji wa mboga mboga, kutunza nywele za vishungi yani dreads, kushikilia kujitegemea kuliko kwenda huko kufanya kazi kwa wengine, kuinua mfumo wa Babeli kuliko kujiinua sisi wenyewe. Huu ndio msingi wa kawaida ya pamoja wa Rastafari, kuwa wamoja na kujitoa katika ukandamizaji wa Babeli.
Babylon rather than uplifting ourselves. That is the basic commonality of the Rastafari, to be one and to get out of the downpression of Babylon.
Emu lijue hili, kila nyumba ya Rasta inadumishwa na kanuni na sheria zake ambazo zinatofautisha nyumba moja na nyumba nyingine. Hizi tamaduni za miaka mingi ya kale kiumri yamehifadhi salama hii jumuiya kipindi cha miaka ya majaribu na kuadhiriwa na kudumisha utamaduni wa kifalme wa Rastafari.
The key of rule of Israel, of 12 tribes. Yes, I.
Main rules.
Sheria kuu za kabila 12 la Israeli ni kutenda kile ambacho kimo ndani ya Biblia. Kama vile tunavyosali, kuna taratibu za kufuata zaidi kama desturi yetu. Kila mtu anatakiwa avue viatu na kofia anapojongea katika kusanyiko. Wanawake wanatakiwa wawe wamefunika vichwa vyao ili kwamba waonekane wao ni kabila 12 la Israeli wa kweli. Jambo moja lingine ni hatutaki kuikaidi Biblia. Sheria kuu ni kufuata Biblia. Hivyo ndivyo tunavyofanya kama kabila 12 la Israeli.
As the 12 tribes.
Our key house is 10 Commandments. That 10 Commandments.
Sheria muhimu ya nyumba ni amri 10 za Mungu. Hizo amri 10 za Mungu ndizo sheria za nyumba ya kabila 12 la Israeli tunazoishi nazo, na maadhimisho matatu ya sheria kama sikukuu ya mimi na mimi na sikukuu nyongeza kama kuzaliwa kwa mtume wetu Marcus Mosiah Garvey, Mfalme Haile Selassie na kutawazwa kwake Rastafari Selassie, kwa sababu maadhimisho hayo matatu ni kwamba kila mwaka tunajongea mbele ya mwenye uweza mara tatu kwa mwaka, Selassie anayeishi daima.
We appear in front of the Most High 3 times a year. Selassie I ever live.
Well, I would say I and I key house rule is to love and respect one another.
Kuhani Gabra Ayashua Christus naye anatia neno. Naam, naweza kusema sheria muhimu ya nyumba ni upendo na heshima kwa kila mmoja na kuonyesha heshima kwa wengine kama mfano. Naye kuhani Aba wa nyumba ya Melchizedek naye anasema tunayo sheria muhimu ya nyumba, lakini msingi ni upendo. Kwa hiyo msingi upo katika upendo. Jipende mwenyewe, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwanza kwa kujitambua wewe mwenyewe, uungu wa nafsi. Haya ndiyo mafundisho ya Mfalme Haile Selassie, kwamba tusijitilie mashaka wenyewe kama watoto na mabinti wa mwenye uweza wa juu.
Our key house rules is that we
Sheria yetu muhimu Ya kuzingatia ni kwamba tunaheshimu sana tamaduni zetu za Kibantu kwa kuwa sisi ni rasta wa kiutamaduni tofauti na rasta wa kidini. Kwa hiyo tunabakia Bantu kwa yeye ambaye tumekulia chini yake kutokea kwenye familia zetu. Kwa hiyo tunaendelea kubakia katika vitu hivyo na kuviheshimu.
The key house rules of our institution
Sheria muhimu za chuo chetu zinatengenezwa na kanuni tatu. Kanuni ya kwanza ni Maati, yaani imani ya enzi ya Misri ya weusi, ambayo ni maungamo 42 ya kutokuwa na hatia ambayo kila mtu binafsi anapoamka asubuhi anajithibitishia yeye mwenyewe kwamba sitaiba, sitatenda zinaa, sitatenda mauaji. Na hivyo hivyo jioni kabla ya kwenda kulala ni lazima ajithibitishie yeye binafsi kwamba sijaiba, sijaua, sijazini. Sehemu ya pili ni sheria za kiulimwengu za maarifa ya kawaida. Sheria za kiulimwengu za maarifa ya kawaida zinafundisha kwamba usitwae kitu ambacho sio mali yako. Hiyo inaitwa kuiba. Watendee wengine kama vile upendavyo kutendewa. Unatoa na kupokea. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Hiyo ni sheria ya maarifa ya kawaida.
The key house rules basically is the creed.
Sheria ya muhimu kimsingi ni kanuni ya imani.
The idea, let the hungry be fed, the sick be nourished, the naked clothed, the aged protected, and the infants cared for.
Wenye njaa walishwe, wagonjwa waponywe, walio uchi wavikwe, wazee walindwe na watoto wapewe matunzo.
Now, with those key rules, basically we're looking at full family, we're looking at community, we're looking at making sure the welfare of I and I people is there intact.
Sasa kwa kanuni hizi kimsingi ni tunatafuta ukamilifu, ujumuiya, tunatafuta na kuhakikisha ustawi wa watu wetu, mimi na mimi, upo pale salama na kamili.
So basically, it's like we say, it's one with compassion of Ubuntu-ness.
Kwa hiyo kimsingi naweza kusema upendo mmoja wenye kuendelea mbele wa kiutu.
Na kila utaratibu wa nyumba za Rasta una mfumo wa mavazi ambao unadumishwa ili kuhakikisha hii taratibu ina ulinganifu na nidhamu ya majumba, unaounda umoja, utambulisho na kutoa ishara ya heshima kuu ya kipekee kwa ofisi ndani ya utawala.
Hi na ku hambana ka swiambalo, ku hambana ka swiambalo.
Kwa kawaida yetu siku za kusanyiko maalum tunatakiwa tuvalie mavazi ya kifalme kwa wanaume na mavazi ya kimalkia kwa wanawake, kama malaika katika mavazi ya nuru ya kifalme. Siku ya ibada kama ya mapumziko ya Sabato na maadhimisho muhimu, mavazi meupe hutumika zaidi kuonyesha utukufu mbele ya Mungu, kama wakati wa siku baada ya hukumu ya mwisho, tukiwa katika hali ya utakaso kwa ishara ya mavazi hayo meupe.
Swa fanela leswaku hi mbala white. Lava nga ta kumeka va ri clean va ta va va mbele swimbalo swa white.
In the Order of Melchizedek, we wear
Katika utaratibu ya Melchizedek, mavazi tunayoyavalia tunatumia rangi nyeusi, nyeupe na zambarau. Nyeusi na nyeupe hii ni mizani ya nguvu. Halafu rangi ya zambarau ni kwa ajili ya ufahamu wa waliopevuka, ukuaji ndani ya taratibu. Ni kwa ajili ya wazee. Mtandio wa shama tunatumia nyeupe, ni sehemu ya ufalme. Tunatumia kitambaa cha kitani kwa maana ni vazi lililoandikwa katika Biblia ambalo ni vazi anapashwa kupewa kuhani. Kutokana na ukuhani wa Haruni, kuhani anatakiwa apatiwe kilemba na mtandio wa shama. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kuendeleza mapokeo.
chama. So it is part of that, keeping that tradition.
We recognize black the first light.
Tunatambua nyeusi kama mwangaza wa kwanza kwa sababu hata ukiangalia dunia kuna fedhea kubwa kwa huu weusi, lakini tunaelewa kwamba weusi unatokana na nuru, kwa sababu hata mbegu unayoijua katika udongo ardhini ipo katika kiza kitupu.
If you look at stigma
Kwa hiyo weusi kutokea kwenye tumbo ambapo mtoto anazaliwa ni kiza kitupu cha weusi. Kwa hiyo weusi kwetu ni mkuu, na ni kupitia ujauzito mtu anaweza kutambua nuru. Nywele zetu kama Wabantu kiasili ni nyeusi, na hii ndiyo maana tunavalia vilemba vyeusi ili kukubali kikamilifu nani na nini tulivyo kama watu weusi. Na mahusiano yetu na Ethiopia tunasema ni taifa la watu waliochomwa na jua, ambayo kwa kiini ni weusi. Kwa hiyo weusi siku zote imekuwa ni kuunguzwa, lakini tunasema tunatumainia weusi wetu kama ishara ya maisha na sio ishara ya kifo, kwa sababu tunajua kwamba Mwafrika mwanaume ndiye mpaji wa maisha na Mwafrika mwanamke ndiye mpaji wa maisha. Kwa hiyo weusi ni mkuu.
We follow
Tunatafuta kikamilifu mtizamo wa desturi za Kibantu. Sasa watu tofauti wanavalia mavazi kitofauti. Msichana mtoto hawezi kuvalia mavazi kama ya mwanamke aliyeolewa, na mbibi hawezi kuvalia mavazi ya binti mdogo. Kwa hiyo tunao ufahamu huo. Sasa kwa taratibu za wanaume, nianze na wanaume hapa. Wanaume wana madaraja tofauti ya utu uzima. Tunao watoto ambao wapo chini ya umri wa miaka 12 hadi 13 hivi.
Ngesintu sithi yingane.
Ngesintu siti ingane, kwa sababu hatuna hakika watakavyokuwa. Sio wasichana, sio wavulana, sio wa kiume, sio wa kike. Ingane, hakuna anayejua ni kitu gani, ni mtoto. Huyo mtoto hawezi kuamrishwa kwa nini au nini asivae. Unaelewa? Kwa hiyo kama mtoto wa kike wa miaka 7 na 8 akifika katika kusanyiko amevaa suruali ni sawa, sio tatizo. Ingane, kukua juu kuwa indombi. Indombi ni daraja tofauti la kukua, lakini daraja la msingi ni kwa ajili ya makuhani. Wanaume tunahitaji kujifunika kikamilifu. Sababu ya kwa nini tunajifunika kikamilifu na mavazi ambayo yamevuka magoti ni kuwakilisha au kuheshimu sura ya kimama. Tafakari ya kwa nini tunavaa vilemba na kufunika vichwa vyetu, vazi la kichwani la kimila, umkele au unjiani. Tafakari ya kwa nini pia tunawakilisha sura ya kimama, na hata sasa hivi sijakamilika kwa ajili ya kusanyiko, lakini kuna daraja la ukuhani ambalo pia tunavaa aproni. Aproni hiyo inaonyesha ishara ya utumishi. Tupo hapa kutumikia jumuiya na sio kutumikiwa na jumuiya. Na tunafunika mabega yetu na mtandio wa shama, kwa sababu chochote unachokifanya kina msingi wake kutokana na maadili ya kimama. Kwa hiyo kama nilivyo mimi hivi, ninamwakilisha mama yangu kwa kuvaa gauni, kilemba, skafu, ambavyo ndivyo watu wanavyotutambua tunavyokuwa tukitembea. Unanielewa? Lakini hili ni vazi maalum kwa ajili ya makuhani. Hatuna masharti magumu ya mavazi maalum kwa ajili ya wageni au waamini ambao bado hawajafikia ukuhani, kwa sababu tunasema upo katika kipindi cha majaribio. Sawa sawa. Kwa upande wa wanawake, wakati wanakuja kwenye kusanyiko, wanajizungushia vazi mwilini kwa ajili ya hali njema. Pili, hatumwamrishi kwamba asiwe na mitindo au asifanye kile, lakini unapoingizwa katika ukuhani unatakiwa kuvaa mavazi maalum na mtandio kama mwenzi wako wa kiume. Kwa hiyo hatutakuwa na tofauti yoyote kati ya ukuhani mume na kuhani mke, wote wanafanana. Lakini pia sasa tunao matabibu wa kimila, Isangoma, tunao amapostola, tunao wanazayoni. Kwa hiyo utaona na kugundua watu wanaotokea wakiwa na mavazi yao ya kimila. Kwa hiyo hatuna kabisa makatazo makali ya mavazi maalum, lakini kwa ajili tu ya makuhani mahususi walioingizwa, ambapo Tunakuwa na makatazo makali linapokuja suala la mavazi maalum, kwa sababu kuna kitu ndani yakini tunachokiwakilisha ambayo ni maadili ya kimungu ya kimama.
Unasikia sikia kuhusiana na jina Jah? Sasa Jah ni jina analopewa mfalme Rastafari na linatumika kwa kiasi kikubwa na nyumba zote kumtaja mwenye ukuu mtawala Haile Selassie I wa kwanza. Jah ni ukatikati wa imani ya Rastafari. Jah Rastafari pia inafahamika kuwa ni Mungu mwenye uweza, yeye mwenye ukuu. Kumtumainia Jah kuna maanisha kuwa na imani katika Rastafari, mtawala halali Haile Selassie I wa kwanza.
Hail Jah for everything that is good.
Hail Jah for everything that is good.
For the Rasta man.
For the Rasta man.
And Rasta woman.
And Rasta woman.
Jah bless the congregation.
Jah bless the congregation.
With three appointed feasts.
With three appointed feasts.
With Passover.
With Passover.
Unleavened bread.
Unleavened bread.
And shelter.
And shelter.
Hallelujah.
Rastafari.
King Haile Selassie the First. Selah.
Yeah, holding on to Jah. Yo, Jah is mighty, Jah is powerful.
Yes, I, kumtumainia Jah ni ukuu. Yeye ni mwenye nguvu. Kama nisingalikuwa na Jah, bila shaka ningalikuwa mhalifu au nipo gerezani kutokea hapa na pale nikitenda maovu. Lakini ni yeye ambaye amenitoa kutokana na huruma. Ameiweka roho yangu kama vile neno lisemalo, ameniweka pembeni ya maji ya utulivu. Yeye ni mfariji wangu, yeye ni fimbo yangu na gongo langu na kikombe changu kinafurika. Kwa hiyo kupitia hivyo namtumainia Jah, kwa sababu Jah kwangu mimi ni aliye juu sana na mimi nakuja kumuinamia chini. Kwa hiyo wanavyosema tatu katika moja katika tatu, namuona Jah Haile Selassie I wa kwanza, Rastafari, mfalme wa wafalme, bwana wa mabwana katika sehemu hii ndani ya Afrika. Sila.
In this place we call Africa. Sila. Aesa. Blessed.
Holding on to Rastafari.
Kumtumainia Jah Rastafari Kedemawe Haile Selassie I Kehase ni kuhakikisha katika kuhifadhi heshima ya watu wa Afrika na kurudisha mizizi yetu ya Uafrika kama Rastafari. Kwa kuwa Haile Selassie I ametufundisha mimi na mimi kwamba ni muhimu kwamba Waafrika tufungamane na dunia kama tulivyo sawa, sio tu kwa baadhi. Kumtumainia Jah ni kuhusu kurudishia na kutembea kifalme na kimaadili na kufungamana na taasisi au serikali ambayo ina nia ya kukandamiza au kudhulumu utambulisho wa Waafrika. Kwa hiyo kumtumainia Rastafari ni kuhusiana na kulinda utambulisho wa Kiafrika.
So holding on to Rastafari, it's about that, protecting the African identity.
Holding on to Jah is
Kumtumainia Jah ni kutumainia katika imani, kutumainia katika upendo, upendo wa kwanza, kwa sababu Rastafari ni upendo, Rastafari ni kujitambua. Kwa hiyo kwa kumtumainia, kujitambua, unaweza kumudu kumsaidia mtu wa karibu yako.
Xikwembu xi tshama na wena.
Mungu daima yupo pamoja nawe. Kama unatenda mema, malaika wa Mungu watakulinda. Wao ndio wanaokuongoza katika njia yako, wanakuonyesha wapi uelekee.
Rasta, you take the vow of Rasta, of Father.
Kama wewe ni Rastafari, unachukua kiapo cha Baba. Lazima nipate matumaini hayo kwamba nafanya kazi ya Baba na sio kufanya mzaha. Kwa hiyo unafanya kazi ya Baba ili kwamba jambo lolote lisikutie najisi. Na kujiepusha na mambo hayo ni lazima kuwaepusha watoto na familia zetu katika Rastafari.
Yeah. And to avoid those things that must not attract our youth and our family as a Rasta.
NINI faith.
Imani ya mimi na mimi kutimiza maadhimisho ambayo tumepewa kwetu mimi na mimi Na muda wote tupende kusoma maandiko ili kwamba yatuonyeshe njia ya kuishi, kwa sababu Mungu wetu ametuagiza tufuate amri zake kuanzia wakina baba, wakina mama, vijana na mabinti. Sisi ni sehemu ya familia kufuata maagizo. Selassie I anaishi daima.
Pupas and mumas, youth, daughter them, Alipa the family. We have to keep your command. Selassie I ever live.
Holding on to Jah is basically
Kumtumainia Jah kimsingi ni kujitumainia mwenyewe, heshima yako mwenyewe, kujua wewe ni nani, upo wapi, wapi unaelekea, wapi ulipotokea, kujua namna ya kusonga mbele kwa nguvu za mwezeshi ndani yetu. Sasa kama utamwacha Jah, njia yako itakuwaje? Wapi unapoelekea kama hutakuwa na kinga ya kukulinda? Unaelewa nisemacho? Kwa hiyo kimsingi kumtumainia Jah ni kujitumainia mwenyewe, heshima yako, uadilifu wako, uwepo wako ulimwenguni.
Within earth.
Holding on to Jah means
Kumtumainia Jah maana yake kwetu ni kutumainia cheche ile ya nuru ambayo imezaliwa ndani ya mtu wakati wa kuzaliwa kwake. Hicho kitu ambacho kinatukumbusha kwamba sisi ni wamoja na Mungu na Mungu ni mmoja na sisi. Hicho kitu ambacho kinatukumbusha sisi ni miungu, sisi ni watoto wa Mungu, ni hiyo nuru. Sasa kumtumainia Jah, kama ukisoma katika Biblia humo wanasema, msifuni kwa nyimbo za shangwe yeye anayetembea mawinguni kwa jina lake la Jah. Kimwili tunaona tukiwa hapa duniani kwamba hilo ni jua. Jua linatembea juu ya mawingu likiangaza nuru yake duniani, ikituonyesha ishara kwamba Mungu ni nuru na kwamba nuru hutowesha kiza, na hicho ndicho kiini cha kuwa Bakalipi Bokanya. Ni yeye anayeketi katika uwepo wa Jah muda wote.
It's one who dwells in the presence of Jah all the time.
Rastafari ni vuguvugu lililoundwa na Waafrika weusi kwa ajili ya watu weusi katika muktadha wa ukuu wa weusi. Lengo la kuanzishwa kwa Rastafari ni kuitikia utumwa na ukoloni. Vuguvugu la Rastafari ni la ukombozi mpya na kielelezo kipya kwa ajili ya ukombozi wa pili. E bwana, amani na upendo vidumu daima milele. Hongera sana kwa kufuatilia simulizi tamu ya Holding On to Jah. Nafahamu umeelewa mengi zaidi kutoka sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya tatu tukiwa tunahitimisha. Nyingine nyingi kama hizi zitakujia kupitia hapa hapa Bantu Media TZ. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na maoni yako ni muhimu sana. Mwaka 2021 tunasema good to go mwanangu.